Kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa ya kina inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali sambamba na kutembelea, kujionea juu ya ubora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi husika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla sijatoa majumuisho, ninayo heshima kubwa niungane na Mheshimiwa Mbunge kuendelea kuishukuru na kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Shupavu Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo kwa hakika anaendelea kufanya. Ndugu zangu wapendwa, tunaendelea kuona fedha nyingi ambayo kimsingi inaelekezwa kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na mradi huu wa maji. Wana Momba, niwaambie, macho mnayo, kazi Mheshimiwa Rais anafanya, mradi wa maji unaenda kutusaidia sisi kama wananchi. Naomba tumshukuru na kumpongeza kwa makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bado ukaguzi wa kina ambao tumefanya, niseme kwa upande wa nyaraka kwa kiasi kikubwa tumejiridhisha, ila kinachohitajika wana RUWASA tuongeze makini, tuongeze makini, lakini pia taarifa zetu kwenye nyaraka tuhakikishe zinaendana na zinaakisi uhalisia. Niwaombe sana, wakati mnatunza na kuhifadhi kumbukumbu zenu, jitahidini wekeni kumbukumbu vizuri ambazo kimsingi zikikaguliwa zinayo mantiki na mashiko. Zile taarifa ambazo zinafanana fanana zile zinaweza kuleta doubt. Nyinyi ni wataalamu, tunatuamini, mnatusaidia sana. Niwaombe sana kwenye eneo la taarifa, nyaraka pangeni vizuri, wekeni kumbukumbu vizuri. Wana RUWASA we. Lakini pia kwa upande wa pili wa shilingi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya ukaguzi wa kina ambao tumefanya, niseme kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika. Mradi wetu ni mzuri na mmeutekeleza kwa kiasi kikubwa sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naamini dhamira ya Mheshimiwa Rais ni njema kabisa kupitia mradi wa maji ambao kimsingi unaenda kuwasogezea karibu wananchi huduma ya maji safi na salama, lakini kwa dhati kabisa unaenda kumtua mama ndoo kichwani. Wana RUWASA, niwaombe tena kutokana na idadi ya IDP ambazo umepanga na ukilinganisha na wananchi ambao mpaka sasa wameunganishiwa au kufanya maombi ya kuunganishiwa maji, mkae kama timu muangalie kujitathmini, kwa nini hadi sasa tuna mwananchi mmoja ambaye kimsingi ameunganishiwa huduma ya maji majumbani, alafu tuone namna bora ya kuweza kutatua kutokana na changamoto hiyo kimsingi. Lakini upande wa pili tufanye tathmini ya vituo ambavyo kwa sasa tumejenga. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukiona kwamba vituo bado havitoshelezi, mradi ni mkubwa, fedha nyingi zimetolewa, dhamira ya Mheshimiwa Rais kila mwananchi aweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mwenge wa Uhuru unaagiza kuhakikisha ikiwezekana tuongeze DP ili wananchi waweze kupata huduma hii kwa urahisi zaidi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yupo mwananchi ambaye kimsingi ametoa eneo pia, nimefuatilia, nimeambiwa tayari mwananchi yule ameunganishiwa maji majumbani. Yupo mwananchi yule ambaye ametoa eneo kwa ajili ya ujenzi. Mwenge wa Uhuru wewe, tayari umekuunganishia maji, umeridhika? Asante sana. Una neno lolote kwa Mheshimiwa Rais?
Nashukuru. Mimi kwa majina naitwa Zebius John Silumbe. Namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Suluhu Hassan kwa kutujali wananchi hasa wa kijiji cha Itelefya. Nikikumbuka mimi nimezaliwa mwaka 80. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nina miaka 40 na kidogo. Nimeona madhara, nimeona watu wakiliwa na mamba kwa ajili ya maji wakifuata mtoni. Lakini kwa rais huyu mama kweli ni mama, amemtua mama mwenzake ndoo kichwani. Namshukuru sana sana sana, namshukuru.
Makofi mengi sana.
Na kiongozi wa mbio za Mwenge, mpelekee salamu. Nimetoa eneo bure bila gharama yoyote kwa namna ya kuwasaidia wakina mama pengine na wananchi walionizunguka kwenye mtaa huu. Kutoka hapa kufuata maji kwenye mto Momba ni kilomita 3 na kidogo, lakini kwa sasa tunachukua maji karibu na maji haya ni salama na pengine na wake zetu watanenepa. Kwa hiyo nashukuru sana, ukampelekee rais salamu hizi kwamba kuna mwananchi ametoa bure bila kigezo.
Mwenge wa Uhuru oye! Mama Samia safi!
Afi.
Mwananchi mzalendo oye!
Oye.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya majumuisho hayo ambayo kwa ujumla umesikia, niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 tumeridhika na mradi wetu wa maji na tupo tayari kwa ajili ya uzinduzi wa mradi. Asanteni.
Haya. Naam. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Maji, Wakala wa Maji, Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA. Jiwe la uzinduzi wa mradi wa maji Itelefya limewekwa na ndugu Abdalla Shaib Kaim, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2023, tarehe 2 Septemba 2023. Mwenge wa Uhuru oye!